Hata kabla ya kuanza kwa mzozo wa hivi karibuni nchini Sudan, mahitaji ya kibinadamu kwa watoto yalikuwa juu sana, takwimu zikionyesha robo tatu ya watoto waliokadiriwa kuishi katika umaskini uliokithiri na watoto milioni 11.5 pamoja na wanajamii walihitaji huduma za dharura za maji na usafi wa mazingira. Akizungumza na waandishi wa habari mwishoni mwa wiki jijini Geneva, Uswisi, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF James Elder anaeleza hali ilivyo sasa.
We now have reports of at least 9 children killed, at least 50 have been injured.
Kwasasa tuna ripoti zinazoonesha angalau watoto 9 waliuawa na wengine 50 wamejeruhiwa.
Those numbers will continue to rise as long as fighting continues.
Idadi hiyo itaendelea kuongezeka maadamu mapigano yanaendelea. Lakini jambo la muhimu sana kukumbuka ni kwamba katika mapigano haya idadi kubwa ya watu wamekwama, hawawezi kwenda kokote, hivyo hawana huduma ya umeme na wana wasiwasi wa kuishiwa chakula, maji na dawa.
Really important to remember this fighting, as many of you will have seen, also means that just got large numbers of people trapped, so they haven't got access to electricity, and they're terrified of running out of food, or water, or medicines.
Watoto waliokuwa na utapiamlo mkali kabla ya vita kuanza walikuwa wamelazwa hospitalini. Hali ikoje huko?
We've now got a situation where critical life-saving support for around 50,000 children
Hivi sasa tupo katika hali ambayo misaada muhimu ya kuokoa maisha kwa zaidi ya watoto 50,000 iko hatarini.
is at risk.
Hawa ni watoto wenye utapiamlo mkali.
Severely acutely malnourished children.
Kwa sasa watoto hawa wapo mahospitalini kwa sababu wana hali mbaya zaidi.
Now, if you can picture what that looks like, these children are in hospitals because they have the most severe cases.
Kwa hiyo wanalishwa kwa mirija kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kulishwa.
So they're being fed tubes because that's literally the only way they can be fed.
Na wakati mashambulizi ya mabomu au makombora yanapoanza nje ya hospitali, watoa huduma za matibabu wanahitaji kukimbia kujificha.
And when the bombing begins or shelling begins outside a hospital and medical staff need to flee, then what?
Halafu nini sasa kinaendelea?
Ama hakika suluhu ya haraka inahitajika ili sio tu kukomesha vita bali pia kuokoa maisha ya watoto hawa na wanajamii kwa ujumla, ikiwemo wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu. Tangu kuibuka kwa mapigano, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonioguterres amekuwa akisema inahitajika nguvu ya pamoja kukomesha mara moja uhasama, na pande zote zinazozozana zinahitajika kuheshimu majukumu yao ya kimataifa ya kuwaweka watoto mbali na madhara. Na msemaji wa UNICEF anarejea wito huo wa Guterres akieleza nini kifanyike.
In terms of what can be done, look, at the moment, this by General, it requires a ceasefire because the fighting has been so indiscriminate and so many staff members and partners and those many brave non-governmental organisations on the ground, UN agencies alike, they are bunkering down.
Nini sasa kifanyike? Kwa sasa ni kuendelea kukazia wito wa katibu mkuu kwamba inahitajika kusitishwa kwa mapigano kwa sababu mapigano yamekuwa ya kiholela na watumishi wengi na wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali yakiwemo mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayotegemewa na wengi kwa sasa wamejificha na wengine wamekwenda kwenye mto Nile kujaribu kupata maji licha ya ukosefu wa usalama, iwe kupata maji safi na usafi wa mazingira au kupigwa na silaha za moto.
They are going to the Nile to try and get water despite the lack of safety in that, both sanitation and being under fire.